Kashmir, nimependa nani suti yako, especially hiyo baby collar.
Asante, mambo ya mlambauzi haya.
Dakika 3.
Aha.
Dakika 3 muweze kudiscuss mojawapo ya stories, tuende kwenye tochi. Muda haupo rafiki sana leo.
Miongoni mwa mijadala mikubwa hivi sasa, hautoacha kugusia maji.
Maji.
Huyu anaweza akavua hicho kilemba hapa akasimama hapa juu ya meza kama
Nakwambia.
Maji hayana mbadala,
usipoongelea.
No, hatuna ratiba.
maji ni maji, eh?
Hatuna ratiba ya mgao.
Hatuna ratiba ya
Tumeambiwa kuna mgao, hatuna ratiba ya mgao, angalau wanafungulia sehemu moja.
kwamba wiki hii watapata watu wa Mbezi, wiki hii watu
Yes, exactly. Kwa sababu ukikata tu hafla hivyo hivyo, yani kila sehemu, yani ni sudden na kila mtu, sio kila mtu anaweza kununua. Bora watufungulie ujaze jaze hata kwenye vidumu vidumu ambavyo unaweza. Kwa sababu hawa ambao wanauza wanaipata wapi? Na watatuzia kwa shilingi ngapi? Tajiri Barbara tuambie.
I receive in Jesus name.
Ana wingi wa maji.
Yes, tajiri mimi.
Sawa. Umeona?
Actually ni jambo ambalo tuliongea jana na nani na Harris Kapiga pia.
Harris, yes.
Ehe, tulikuwa tunasema, tulikuwa tunawaomba wale ambao swali lako ni zuri sana by the way.
Asante.
Wanatoa wapi hao wanaouza?
Ehe, je, ni safi na salama kwa hivyo yani?
Ni unajua wanatoa wapi?
Sisi hatuna. Wao wanapata wapi?
Kwa hiyo angalau ile ratiba.
Alafu pia tukawaomba kuwa hiyo ratiba hiyo ni mpya ambayo pia ni jambo zuri, but tunawaomba hao wanaouza kuwa msitupandishie bei basi kucheza na demand na supply.
Yes.
Sisi ni ndugu zenu wote wa Tanzania.
Kufa kufaana,
Tuna uhitaji kweli, lakini bei
Tuna uhitaji,
kufa kufaana.
tusikomaane.
msipandishe bei kupitiliza.
Kufa kufaana, kufa kufaana.
Sasa wewe unapuliza huku unang'ata yani.
Si ndo nakwambia, kwa sababu sikiliza, yani kuavoid hiyo yote, yani kuepukana na hayo yote, sawa? Ni wajibu aseme bwana sikiliza, maeneo fulani kwa wale ambao kwa sababu tumeambiwa tuko na milioni 100, ishashuka kwa milioni 366, maeneo wakati akiwa kwa 400 na kitu. Kama milioni 100 ishuka ya maji. Sasa tufanye hivi, tufungulieni kidogo.
Kwamba Mbezi Beach mna masaa 3, Sinza mna masaa 4 kwa wakati huu hadi huu.
Ehe. Tunajipanga, umenifahamu? Kwa sababu hapa hali, wacha nikwambie, tusipofanya hivyo milipuko ya magonjwa yataanza. Tutarudisha kipindupindu, tutarudisha mambo mengine, kwa sababu haya maji ambayo sio safi na salama yataleta magonjwa.
Kabisa, hilo ni la msingi. Nafikiri ni kupata tu mrejesho mzuri ama kuangalia.
Umenifahamu eh? Kwa sababu isema hiyo kuimba tena sijui nawa mikono na maji tiririka, yanatiririka kutoka wapi sasa?
Ila maji kwa lugha rahisi, tutumie maji vizuri, tutumie maji ya aste aste kwa kipindi hiki ambacho ni jambo ambalo serikali imezungumza. Jana juzi tumezungumza mabadiliko ya tabia ya nchi.
Ni ukweli. Tabia nchi. Lakini ni kuhifadhi mazingira moja hapo, lakini pia kama tunang'ang'ania umeme na maji yanakuwa kutoka sehemu moja, maji yanaathirika, umeme angalau una mbadala. Je, maji hauna mbadala?
Maji ni maji, tabaki kuwa maji.
Kwa hivyo sasa inabidi kwenye nishati tutafute mbadala zaidi, maji yabaki kwenye matumizi.
Kabisa. Na kwenye nishati, wakati tunatafuta mbadala, serikali hivi sasa huu mradi wa LNG ambao unatekelezwa Tanzania, tuna wingi sana wa gesi zaidi ya futi za ujazo trilioni 50 ambazo zipo katika taifa letu la Tanzania, jambo ambalo serikali wameliona hilo na tunatekeleza ni matrilioni ya fedha kama tu tutakwenda kukamilisha huu mradi na utatupa mrejesho chanya.
Yes. Sawa.
Asante sana Kashmir.
Asante.
Asante sana.
Okay, so mwaka mmoja na miezi kadhaa iliyopita, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan alifanya uteuzi wa wakuu wa wilaya, na miongoni mwa vijana aliyowapa nafasi ilikuwa ni mwanafamilia wa Clouds Media Group Simon Simalenga. Sasa Simalenga aliteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Songwe, na sasa baada ya muda huo kupita, wanafamilia wenzake tunataka kujua mambo yanavyokwenda huko site kwake, yani wilaya ya Songwe. Hapa kwenye kikao cha familia ambayo kinakujia kila Jumatano kupitia Central, tutakuwa naye muda mfupi tu ujao hapa hapa, lakini kwanza kupitia tochi tupate ajenda za kikao kama zinavyowasilishwa na mtoa hoja wa kitivo George Shagilu kwenye makala hii hapa fupi ya Tochi ya Central.
Ndugu zangu wanakitivo, karibuni sana kwenye kikao chetu cha Jumatano, kikao cha familia. Karibuni tuyajenge, karibuni tujadiliane ili tupate angalau muafaka wa machache kati ya yale mengi yanayohitaji majibu. Wanasema wakati ni thamani na muda kuitengeneza thamani hiyo ni huu. Ndugu zangu, leo kikaoni tuna ajenda moja tu, inatoka Songwe. Ndiyo, Songwe, wilaya iliyopo mkoa wa Songwe. Wana wa Songwe wenyewe tupo nao hapa kitivoni, watashiriki nasi kwenye kikao hiki cha familia.
Lakini hatuwezi kuzungumzia wilaya ya Songwe na mambo yake pasipokuwa na mkuu wa kaya hiyo, naye tumemuita hapa kitivoni aweke maneno. Ndugu DC wa Songwe tumemuita hapa ili atupe michapo ya Songwe, mambo yanaendaje huko Songwe tangu alipopewa majukumu na mama mkuu wa nchi Samia Suluhu Hassan. Wajumbe wa kikao cha familia mkiongozwa na mwenyekiti wetu Barbara Hassan na Baby Kabae, sote tunatambua kuwa ni mwaka mmoja sasa na miezi kadhaa imepita tangu mkuu wa kaya ya wilaya ya Songwe ndugu Simon Simalenga alipoapa kuwa mtumishi wa wilaya hiyo.
Nimekuja Songwe kama ambavyo Mheshimiwa Rais amenipa ridhaa ya kuja kumwakilisha hapa. Nimefika, nimejionea Songwe jinsi ilivyo. Niwapongeze sana sana kwa kazi nzuri mlioifanya.
Ndugu DC Simalenga ni mwanafamilia mwenzetu hapa mjengoni CMG. Sisi wanafamilia wenzake tunatamani kusikia mengi yanayoendelea huko tangu alipopewa jukumu hilo zito na mkuu wa nchi, kiongozi mkuu wa serikali na rais wa nchi. Tunafahamu hakuna kazi iliyo rahisi, lakini kwa kuwa kazi lazima ziendelee, tunaamini Songwe kazi zimeendelea na sekta zimechangamka, sababu tumekuwa tukishuhudia kila uchwao kijana wetu akiwa saiti anachapa kazi.
Bonde lote lile ni marufuku. Nitataja namba ya simu. Ukimuona mtu yuko pale, nitumie message, wamekuja. Mimi namwambia bwana mkubwa hapa, unakuja unanyakuliwa, unaenda kupumzishwa kidogo sehemu, angalau upate burudani, si ndio? Uburudike kwanza.
Ujenzi wa miundombinu kule unaendeleaje? Sekta ya elimu vipi? Maji yanatoka Songwe? Wanafunzi wanaingia madarasani? Walimu je, wanasemaje Songwe? Ndugu zangu, kwa hayo maswali machache yanatosha kabisa kutengeneza ajenda ya siku, ajenda ya kikao cha familia cha leo, tukiwa na kijana wetu anayewakilisha wananchi wa wilaya ya Songwe, ndugu Simon Simalenga. Mimi mtoa hoja wa Kitivo sina la kuongezea kwa wakati huu zaidi ya kusema karibu sana Kitivoni kiongozi, karibu sana kwenye kikao cha familia, karibu hapa tupitishe kwenye yale mambo ilani ya chama chako imekutaka ukafanye kwa maslahi ya Wanasongwe.
Na jibu lako kutoka kwa DAWASA nitakupa baadaye, nimeshawasiliana nao. But for now, haya mheshimiwa Simon wewe Simon Simalenga mheshimiwa, karibu sana.
Mimi nataka kwanza nirejeshe maji. Mzee wa Chinangali.
Alafu mwache wanafamilia hapa.
Chinangali.
Tupige kazi nyie.
Safi sana. Unajua Chinangali tulienda pamoja kule Dodoma kati tunanunua park kama CMG.
Ndio maana umemchekesha sana. Karibu anko wake Kashmir.
Wow.
Karibu sana.
Naacha kwambia ukweli tuna mambo yetu na Simalenga, ila Chinangali nakumbuka wakati CMG kupitia Joseph Kusaga alishinda ile zabuni ya kuitengeneza ile park ya Chinangali Park.
Asante sana. Ni kweli, ni kweli.
Hasa wakati tumeenda ilikuwa bado mpya mpya, ikabidi 360 tuende kule tukatengeza camp pale. Kwa hivyo ilikuwa nzuri nini na nini, tukafanya show pale. Simon alikuwepo pale Simalenga. Kwa hivyo kuanzia hapo tunaitana Chinangali, Chinangali, Chinangali.
Karibu sana ise.
Haya, karibu sana, hongera sana.
Asante sana, nawashukuru.
Habari ya mwaka huu umekuwaje kwako?
Mwaka huu umekuwa mzuri kwa sababu Mungu wetu ameendelea kuwa mwema kutujalia afya, afya ambayo imeendelea kutusaidia sasa kufanya mambo mengine ya kuwatumikia wananchi katika wilaya yetu ya Songwe, kama ambavyo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alinipatia kipande cha ardhi kinachoitwa wilaya ya Songwe ambacho nimeendelea kuwatumikia wananchi kwa kushirikiana na wenzangu.
Ndio. Okay.
Ndio.
Labda unaweza kusema wakati umeenda Songwe ulikutana na changamoto zipi ambazo sasa hivi unaweza kusema kwa kiasi kikubwa au kabisa ushazitatua? So unajua ukienda sehemu unakutana kuna hii na hii, alafu unasema basi hizi ndio zitakuwa vipaumbele vyangu, alafu sasa hivi ndio imeisha. Kama kulikuwa kuna adha ya maji labda sasa hivi labda kuna vyanzo, kuna nini, labda darasa, shule, hizo hizo ehe.
Shule, afya.
Yeah.
Yeah. Uchawi ukaenda ukamaliza wote hao.
Changamoto ya kwanza ambayo nilikutana nayo ilikuwa ni nimeteuliwa kuwa mkuu wa wilaya, lakini nimekuta viongozi ambao ndo walitakiwa wanipe mwongozo nao walikuwa wameteuliwa.
Yeah.
Kwa maana kwamba yes, kwa maana kwamba dasi ameteuliwa amekuwa DC, mkurugenzi ameteuliwa kuwa DC.
Mlikuwa wapya wote?
Kwa nina kaimu mkurugenzi na nina kaimu dasi.
Okay.
Lakini nachoshukuru watu ambao niliwakuta pamoja na kamati ya usalama walinipa ushirikiano mkubwa sana. Na hasa kaimu dasi ambaye nimeendelea kuwa naye mpaka leo, Bwana Chesco Mbilinyi. Pamoja na kuwa na kaimu, lakini ameendelea kufanya kazi kubwa sana na kunipa ushirikiano wa karibu sana pamoja na kamati nzima ya usalama, lakini watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Songwe kwa ujumla na waheshimiwa madiwani of course na mbunge wa jimbo husika. Kwa changamoto ya kwanza niliyokutana nayo ilikuwa ni mto unaitwa Mto Zira.
Okay.
Kwa sababu nimeenda mwezi wa 6, ukiondoa hiyo ya wenzangu sasa kuwa wameteuliwa na nimeingia mpya, ilikuwa mvua zinakaribia kunyesha na nimekuta kuna changamoto ya mto unaitwa Mto Zira ambao kwa mwaka huo, yani nimeenda mwezi wa 6 mwishoni pale, lakini msimu wa nyuma yake kwa maana ya kuanzia Novemba, Disemba, Januari 2021, kuna hilo eneo lilikuwa limejaa maji kupita kiasi, kiasi kwamba wananchi liweza kuvuka alitakiwa kuvuka kwa mitumbwi, na ili avuke sehemu ya umbali wa kilomita 3 alitakiwa kutumia saa 8 mpaka 10 ili kuweza kuvuka upande wa pili.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa sasa tunafanyaje? Kwa akili ya haraka nilichofanya ni kuwashirikisha wadau kwanza, kuitisha kikao cha wadau wa sekta ya uchimbaji wa madini wilaya ya Songwe, wakiwemo ndugu zangu wa Shanta Gold Mine, Rinen Mining na wadau wengine. Kuitisha kikao cha pamoja ili kushughulikia hiyo kero ya wananchi kuto kupita kwenye hilo eneo. Na hiyo ni eneo la barabara ya kutoka inayounganisha kutoka Mbalizi mkoa wa Mbeya kuja wilaya ya Songwe na hatimaye inaenda kuzunguka kwenda wilaya ya Chunya kwa upande mwingine. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima tufanye kitu. Ule ubunifu ambao niliupata nikiwa Clouds ilibidi ni apply sasa kwenye maisha ya kawaida ya kuwatumikia wananchi katika kutatua kero zao.
Safi sana.
Kwa hiyo nikataka kujua kwanza kwa nini huu mto umehama na kuwa kero kwa wananchi. Nikajua tatizo ulipasua sehemu fulani na kuja upande wa barabara. Kwa hiyo baada ya kuwaita wadau na kukubaliana nini tunaweza tukafanya, nikafanya mawasiliano na mkuu wa mkoa wakati huo Mheshimiwa Omar Mgumba ambaye sasa ni mkuu wa mkoa wa Tanga, ambaye tulishirikiana kwa pamoja na kufanya mawasiliano na waziri wa maji Mheshimiwa Aweso kupitia bonde la Ziwa Rukwa. Kwa hiyo akatupatia fedha pale kama milioni 70, 74, 75 kama sikosei, pamoja na nguvu sasa za wale wadau wa madini, tulienda kupasua ule mto kurudisha kwenye njia yake ya zamani kwa kuchimba mita 550 urefu na upana mita 50 ili kuhamisha huo mto. Kwa hiyo mwaka uliofuata sasa, yani Novemba, Disemba 2021 sasa, ile njia ilipitika msimu mzima bila kuleta usumbufu wote na mpaka leo inatumika.
Na mpaka leo inatumika.
Hongera sana.
Changamoto tulionayo sasa ni kwamba ile barabara ni kwa sababu ni kiungo kati ya Mbeya na Songwe iweze kutengenezwa kwa kiwango cha lami ili wananchi wilaya ya Songwe na of course maeneo ya jirani waweze kuitumia. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan hajasubiri kwamba mpaka ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025 ifike ndio lami sasa mchakato uanze, kwa sababu kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi hiyo ukurasa wa 76 mpaka 82 pale, barabara hiyo ya Mbalizi Mkwajuni kwenda Patamela mpaka Makongorosi ilikuwa kwenye mpango wa kufanyia upembuzi yakinifu na usanifu wa kina. Lakini as we are speaking, tayari wataalamu wetu wapo site, wameshafanya upembuzi yakinifu umekamilika, na kinachofanyika sasa ni kufanya tathmini ili kuweza kuwalipa wananchi, zitafutwe fedha na hiyo barabara iweze kuanza kutengenezwa. Hayo yanafanyika kwa ushirikiano kati ya Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Philip Mulugo, halmashauri, mimi, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa sasa Waziri Kindamba, lakini bila kuwasahau wenzetu wa TANROADS mkoa wa Songwe chini ya kaimu mkurugenzi, meneja wa mkoa Engineer Sulemani Bishanga.
Yes. Lakini ndio ishaanza sasa hivi.
Tunashirikiana. Lakini ndio mchakato huo, manake ili mtoto azaliwe kwanza lazima kuna mchakato pale.
Okay.
Kwa katika kuelekea hiyo barabara sasa kuitengeneza kwa kiwango cha lami, ni lazima michakato hiyo iendelee. Upembuzi yakinifu ufanyike, design ifanyike, watu walipofidia wapishe, uvunjaji ufanyike, na hiyo barabara mwisho wa siku itengenezwe, na tupo kwenye hatua nzuri.
Songwe ni mkoa mpya kwa mujibu wa hizi ambazo zilikuja tu kwa miaka 5-6 iliyopita.
Ndio. Sita, ndio, ndio.
Ndio hiyo nakumbuka Vile ilivyokuja.
Ndio. Ndio.
Watu wa Makongorosi walifurahi sana na airport yenyewe ipo huko Songwe, imeongeza fursa au ndo imepunguza hizo fursa?
Ndio.
Nakumbuka mara mwisho nimekuwa Songwe, nafikiri tulikuwa nayo wakati tumeenda kuangalia, ilikuwa inaitwa nini ile Kimondo, ile Kimondo ambayo ilikuwa ndio imeshuka, lakini pia kuangalia ile ni sio Kimondo tu, lakini kuangalia wakati kupatwa kwa jua ambayo ilikuwa inaonekana Mbeya na Songwe, na ilikuwa
Kimondo. Ndio. Ndio. Kwa jua, yes. Sahihi. Sahihi. Sahihi.
Muda.
sehemu, yes exactly, na ilikuwa sehemu ambayo ilikuwa haina maendeleo sana na fursa zilikuwa sio nyingi. Hata kama unakumbuka sehemu za kulala ilibidi tulale Iringa ili kwa sababu ya mazingira hayo. Je, kuanzia hiyo miaka 6 ambayo sasa ishakuwa mkoa, I mean, ishakuwa wilaya vizuri na imekuwa mzuri, imeendeleaje? Tupatie hizo fursa ambazo tunaweza kuzipata sasa hivi kuanzia ile miaka 6 iliyopita.
Sawa. Kwanza ni uweke vizuri kwamba watu wengi sana wanachanganyikiwa. Yaani kuna contradiction kidogo inatokea mtu anapotaja airport Songwe, wilaya ya Songwe, mkoa wa Songwe. Sasa mwenye mamlaka ya kuyasemea masuala ya mkoa ni mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Sawa.
Hiyo iko nje kidogo ya uwezo. Lakini jina Songwe na wilaya ya Songwe, hii inabidi nifafanue kidogo kwa sababu imezoeleka kwamba kwa sababu ukienda Tanga lazima utafika Tanga mjini, kuna wilaya ya Tanga mjini.
Yes. Ndio.
Ukienda Morogoro utakuta kuna Morogoro mjini.
Morogoro mjini. Ndivyo hivyo.
Same apply ukienda Dodoma, Singida na maeneo mengine.
Yeah. Yes. Yes.
Sasa kwa Songwe ni tofauti. Mkoa wa Songwe makao makuu yapo wilaya ya Mbozi.
Sawa.
On the way kama unaenda Tunduma boda. Wilaya ya Songwe ilipo ni kilomita 155 kutoka makao makuu ya mkoa. Wilaya ya Songwe iko pembezoni.
Okay.
Lakini ukizungumzia pia Songwe Airport, hii inabidi niseme kwa sababu kuna mtu anakupigia simu anasema, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nimeshuka hapa Songwe Airport lakini napita hapo kwako na mzigo nitakuletea.
Na mzigo wangu airport.
Wengi tunadhani
Wengi tunadhani hivyo.
Sasa Songwe Airport ipo mkoa wa Mbeya.
Okay, ndio.
Ndio. Kutoka Songwe Airport kwenda Songwe wilayani kwangu ni kilomita 97. Yes.
Kwa hiyo ilipewa tu heshima ya kupewa jina
Na mpango of course ilikuwa baada ya mkoa wa Songwe kuanzishwa kupitia ile GN namba 69 ya Februari 29, 2016, ilikuwa ni makao makuu ya mkoa wa Songwe yawe wilaya ya Songwe. Lakini kutokana na miundombinu ilivyokaa pale na taratibu zingine ilionekana hapana, makao makuu yawe wilaya ya Mbozi. Kwa nitaka hili angalau lieleweke kidogo na nitaendelea kulisemea ili angalau watu waelewe kwamba yes, kwamba makao makuu ya mkoa wa Songwe yapo ndani ya wilaya ya
Kwa hivyo tuko wengi.
ya Mbeya.
Mbozi.
Mbozi.
Mbozi na sio Songwe.
Songwe. Sawa sawa.
Na Songwe Airport ipo mkoa
Mbeya.
Mbeya.
wa Mbeya.
Okay.
Okay.
Yeah.
Wakati ambapo tunaendelea na hiki kikao cha familia leo hapa na rafiki yetu Mheshimiwa Simon Simalenga, mwanafamilia. Wananchi wa wilaya ya Songwe muda huu hapa wanafuatilia hii Central kwa ukaribu kabisa, na hapa wana baadhi yao tumewapata, wana maswali machache kwa ajili yako DC Simalenga.
Ndio. Ndio.
Hebu tuone wana maswali gani kwa DC.
Asante. Kwa majina naitwa Mary Paulo Songa, natokea wilaya ya Songwe Mkwajuni. Napenda kumuuliza mkuu wetu wa wilaya Simalenga kwamba ni kwa nini alikosa nafasi ya ujumbe wa mkutano mkuu taifa. Lingine, je, ni kweli hana uhusiano mzuri na viongozi wake?
Asante. Patrick Zimalike Ilima ni mkazi wa Mkwajuni na wajua leo mkuu wetu wa wilaya ya Songwe Mheshimiwa Simon Peter Simalenga yuko kwenye kipindi cha Clouds Central. Napenda kumuuliza swali moja, mkuu wetu wa wilaya, ni nini tujivunie pale utakapokuwa umeondoka? Asante.
Jina naitwa Erasmus Elpesi Klausi Bundala. Najua leo mkuu wetu wa wilaya ya Songwe yupo kwenye Clouds Central. Ningependa kumuuliza swali moja kwamba najua hapa Songwe kuna uchimbaji wa madini na ufugaji. Sasa mkuu wetu wa wilaya ya Songwe anawanusuru vipi watoto wa kike hasa wanafunzi na mambo haya yaliyopo kama uchimbaji na kwa sababu mwanafunzi ili asishawishi anamsaidiaje?
Asante sana wana Central kutoka Songwe. Haya, kwako DC.
Ya kwanza kutoka mwanadada yule anauliza, kwa nini wewe kama mkuu wa wilaya hukupata ile kushiriki kwa kamati wa mjumbe kwenye kamati kuu, ile mkutano wa kamati kuu, si ndio?
Pili anauliza kama ni ukweli huna ushirikiano mwema na nani? Na
Na viongozi wenzio.
au ni Rasa amemention ama nani?
Ili la kwanza nadhani huyu mwananchi anazungumzia mimi kugombea ujumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa kutokea wilaya ya Songwe. Katika mazingira ambapo Chama cha Mapinduzi kimeweka mazingira ya demokrasia, huwezi ukahoji kwa nini sikuwa mimi, kwa sababu ni uchaguzi. Ni uchaguzi. Kwa hiyo wananchi au wanachama wanachagua. Sasa ndio niligombea.
Uligombea lakini. Okay.
Sasa kuchaguliwa au kuto kuchaguliwa, hapo sasa kama ni kijana umelelewa kwenye misingi ya kujua demokrasia ni nini, lakini una ngozi ngumu, sio ngozi nyepesi kuingia msumari au sindano, hiyo haiwezi kukuumiza kichwa, kwa sababu wanachama wametumia haki yao ya msingi kuchagua kile walichoona kinafaa kwa wakati huu.
Tuseme wajumbe walifanya yao.
Yes, wajumbe yes, walitumia haki yao ya kidemokrasia kuchagua.
Wajumbe walifanya yao. Ehe, sawa. La pili,
Mi nadhani hii ile ya nani ya maelewano kati yako na viongozi wa wilaya nadhani nzito sana kwa kuweza kujibiwa.
viongozi.
Hapana, mimi nipo vizuri.
Okay.
Ya, mimi nipo vizuri, na hata yale ambayo nimeyasema mwanzo kuhusu maendeleo ambayo yamepatikana katika wilaya ya Songwe na ambayo mengine nitayasema ambayo tumeyafanya mpaka sasa, yanatokana na ushirikiano ambao upo kati ya mimi na viongozi wenzangu. Mimi kama mkuu wa wilaya, wajumbe wa kamati ya ulinzi, waheshimiwa madiwani chini ya mwenyekiti wa halmashauri, mkurugenzi, nimepata mkurugenzi jembe kweli kweli, CPA Cecilia Kavishe, lakini mheshimiwa mbunge, kwa sababu yeye ndo mwakilishi wa wananchi, ili maendeleo yapatikane kwenye eneo husika ni lazima sisi wote tuzungumze lugha moja.
Ndio.
Sasa na mimi kwa namna nilivyolelewa na kukaa kwangu Clouds zaidi ya miaka 12, si mtu ambaye huwa na entertain mambo ya migogoro, na sijawahi kuwa tofauti na mtu. Kwa hiyo hata malezi niliyopata hainielekezi kuwa na tofauti na watu. Kwa hiyo niseme sina mgogoro na mtu yoyote mimi.
Binafsi.
Sina mgogoro na mtu yeyote na sitegemei. Sasa kama itatokea bahati mbaya katika kuhakikisha kwamba si compromise majukumu yangu kama mkuu wa wilaya, inaweza ikatokea ikatafsiriwa hivyo kwamba kuna mgogoro, hiyo sijui.
Nadhani pia
Lakini kwa kweli mimi naamini tuko sawa, tunaenda sawa, na kama inatokea kuna hali labda ya vikombe kugongana wakati fulani, basi upo utaratibu wa kukaa na kumaliza.
Msuguano kazini upo.
Lakini kwa kweli mgogoro hamna.
sawa.
Kwangu mimi sioni mgogoro.
Okay, yule wa pili naye ameuliza swali zito.
Yes.
I say watakukumbuka na nini?
Yule wa pili ameuliza watanikumbuka kwa
Kwa lipi utakapoondoka pale Songwe?
Ni kweli, na mimi nimekuwa nasema mara nyingi kwamba kila mmoja anaandaa wabeba jeneza wake, na nimekuwa nalisema hilo kila napopata nafasi, iwe ni kanisani na maeneo mengine, kwamba kila mmoja anapopata nafasi ni muhimu sana aandae wabeba jeneza wake, ili siku akifa basi wamkumbuke kwa yale atakayokuwa ameyafanya, na sio watu wafanye sherehe kwa sababu afadhali ameondoka.
Aliyofanya. Sawa.
Hapana, hiyo haitaleta taswira nzuri, lakini pia haitaleta picha nzuri hata kwa aliyekuteua, kwa sababu muonekano au tafsiri, perception dhidi ya aliyekuteua pia inaanzia kwako wewe uliyeteuliwa. Una behave vipi? Sasa mimi nini watanikumbuka? Siwezi kusema atanikumbuka kwa lipi, lakini mimi katika kutimiza wajibu wangu nakumbuka nimeingia wilaya ya Songwe, kata kama ya Ngwala, kijiji cha Ngwala na Itiziro, ni vijiji ambavyo vimeundwa miaka ya 72 huko, vilikuwa havipitiki. Lakini hivi tunavyoongea, msimu uliopita mvua zikiwa zinanyesha, kwa kushirikiana na wenzetu wadau wetu wa eneo la uwekezaji wale wa PRNG ambao wanajipanga kuanza kuchimba madini ya rare earth kama watapata leseni, Mungu akipenda na mamlaka kama zitakazoona inafaa, waliweka bilioni 1.6, tulitengeneza ile barabara huku mvua zinanyesha kufikia kile kijiji. Na kwa mara ya kwanza nilitafuta wadau kuweka mabasi mawili ambayo yanasafirisha abiria kutoka makao makuu ya wilaya Mbalizi, makao makuu ya wilaya kwenda kwenye kijiji hicho kilomita 125.
Sasa ukiniuliza watanikumbuka kwa lipi, hao watanikumbuka kwa sababu hakuna basi liliwahi kufika. Ili watoke huko waliko kuja makao makuu ya wilaya walitakiwa kutembea zaidi ya masaa 3, 4, 5 kwa pikipiki na kusafirisha wagonjwa kuja makao makuu ya wilaya.
Mm.
Lakini leo mabasi yanapishana, abiria wanasafirisha, mizigo inaenda, watu wanafanya biashara. Hao watanikumbuka kwa hilo, kwa sababu halikuwepo kabla na sasa linafanyika.
Na ile ya mto.
Lakini kuna ile la mto ambalo watu walikuwa hawawezi kuvuka, lakini katika kipindi cha miezi michache niliyofika kwa kushirikiana na viongozi wenzangu tuliweza kudhibiti ule mto na sasa unapitika throughout the year. Kwa hiyo ukiwauliza wakati anajipanga barabara ya lami ipatikane, lakini je, sasa inapitika? Jibu ndio, inapitika.
Mm.
Hakuna kero tena. Watu hawazunguki kwenda Chunya ili waende Mbeya na hatimaye kurudi mkoa wa Songwe kupata huduma. Lakini kwenye upande wa elimu,
Mm.
Mheshimiwa Rais mwaka wa jana ametupatia bilioni 1.5 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa.
Ndio.
Tulipewa fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 75. Kuna vyumba vya shule ya msingi na vyumba vya sekondari. Tulijenga vyumba 76. Ili kuvijenga kwa ufanisi inahitaji ushirikiano kati ya wewe na wenzio. Vyumba tulijenga. Wanafunzi wa shule ya msingi Totoe ambao ipo katika kata ya Mpona waliokuwa wanatembea kilomita 14 kwenda na kurudi kwa siku, leo wana shule yao ipo Totoe, shule yao kwenye kata husika, wanasoma maeneo yale. Hao watanikumbuka kwenye vyumba vya madarasa kwa shule ambayo haikuwepo kabla.
Vyumbani, wapo vyumbani. Mhm. Mm.
Lakini kuna shule kama Manda, kuna shule kama Magamba, watoto walikuwa wanasoma Mpona. Tumefanya utaratibu kwa fedha ambazo Mheshimiwa Rais ametuletea, tumejenga shule ya sekondari Magamba, watoto wanasoma Magamba. Leo kata ya Mbangala haina watoto, wanaenda kusoma kata ya Saza. Nimefanya utaratibu kata zote ambazo hazikuwa na chumba hata kimoja cha darasa, aidha kupitia fedha ambazo Mheshimiwa Rais ametuletea au kupitia nguvu za wananchi, kwa pamoja tunaungana kwa pamoja, hizo kata zote leo hivi tunavyoongea, ikifika Januari mwakani hakuna kata hata moja katika wilaya ya Songwe ambayo itakuwa haina shule ya sekondari. Kwa hiyo ukiniuliza mwananchi au mwanafunzi anayesoma katika wilaya ile kwa maana ya sekondari atanikumbuka kwa sababu kuna vyumba vya madarasa nilisimamia na vilipatikana kwa kuwahimiza wananchi wenzangu, lakini wakati mwingine kupitia political vote nilipeleka mifuko ya cement maeneo mengi sana ili kuhakikisha ujenzi huo unafanyika. Yamefanyika mengi. Mathalani hiyo kata ya Ngwala ambayo naisema ambayo haikuwa na hata kituo cha afya, Mheshimiwa Rais ametupa milioni 500 fedha za tozo.
Mm.
Tumejenga kituo cha afya chenye majengo ya kutosha. Hivi karibuni kituo cha afya kile kinaenda kufanya kazi. Fedha za ndani kupitia halmashauri ya wilaya ya Songwe milioni 500 tumejenga kituo cha afya kata ya Ifunkenya ambacho hakikuwepo.
Na watendaji mtapata?
Na wafanyakazi tumeshapata 66 tumeshaletewa na Mheshimiwa Rais baada ya kuja kwenye ziara ile ya kwanza na kusema jamani, watumishi kule sina, nimepata watumishi 66 ambao wote wameripoti.
Mm.
Kwa hiyo hivyo hayo maeneo pamoja na zahanati 4 katika vijiji vya Kambarage, Itiziro, Iseche pamoja na Mwambani tumeletewa fedha na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya ujenzi wa zahanati hizo na zote ziko hatua za mwisho kukamilika.
Mm.
Sasa kuleta fedha ni jambo moja, kusimamia ujenzi wa vituo hivyo na madarasa hayo ni lingine, na yakakamilika kwa ubora ambao unatakiwa.
Ni lingine. Yeah.
Lakini kuna shule ipo haikuwepo kabisa. Tuna bonge moja la shule, Mheshimiwa Rais ametupatia fedha milioni 470, tumejenga shule ya sekondari ya kisasa katika kata ya Udinde ambayo haikuwepo.
Mm. Mhm.
Ndio inaonekana kuna baadhi ya maeneo kama tunabeba mchanga, tunachimba msingi na Mheshimiwa mbunge wakati ule, ni vitu ambavyo havikuwepo.
Yes, nimeona hiyo. Yeah.
Lakini leo watoto hawataenda kutembea umbali mrefu, watoto wa kike na wa kiume watakuwa wanasoma kwenye shule hizo ambazo kabla hazikuwepo, lakini uwepo wake unatokana na ushirikiano ambao ulikuwepo na mimi kama mkuu wa wilaya.
Swali la mwisho.
La mwisho kabisa.
Mm. Ah, no, swali la mwisho kuhusu wale wachimbaji madini amesema na
La mwisho huku aliuliza yes, ni
Kwa ufupi.
mtanusuru vipi wale wakina dada?
sahihi. Kumekuwa na wimbi kubwa sana la watoto wa kike kurubuniwa na hawa wachimbaji wadogo ambao si waaminifu, ingawa si wote, wachache.
Yes.
Lakini kama serikali ngazi ya wilaya tumeendelea kuchukua hatua, kuwachukulia hatua wote ambao wanawarubuni wanafunzi wetu kwa namna moja ama nyingine, watoto wa kike labda kuwatia mimba, lakini kuwarubuni watoto wa kiume ambao ni wanafunzi kwenda kujishughulisha na shughuli za uchimbaji wa madini, bado kama serikali ngazi ya wilaya tumeendelea kushughulika nao, na hili jambo limekuwa linaendelea kupungua kila mwaka.
Mhm. Mm. Okay.
Tunaomba sasa uangalie nani DC wa Songwe, uangalie ile kamera pale, uongee na wanasongwe Ambao ni wana Central pia wa Cloudzania.
Ndio.
Ongea nao huwaelezee labda mipango mikakati ya utekelezaji wa miradi way forward.
Mipango kwa wananchi wenzangu, watumishi wa wilaya ya Songwe na wadau wote ambao mnatoka wilaya ya Songwe, ni wahadhiri, viongozi wa stafu, mnaishi maeneo tofauti, wasomi na wasiokuwa wasomi kwa ujumla na makundi mbalimbali. Mipango ambayo kama wilaya tulionayo, lile la barabara nimelisema, lakini kuna miradi ya maji ambayo tumetengewa kwa mwaka huu wa fedha bilioni 6. Miradi hiyo tumejipanga, mikataba imeshasainiwa, tumejipanga kuhakikisha kwamba yote inaenda kukamilika kwa wakati ili kuondoa kero ya maji kwa wilaya nzima. Lakini kwenye upande wa barabara tumepokea shilingi bilioni 4 na milioni 913 kwa mwaka wa fedha 21 22 na 22 23 kuhakikisha kwamba barabara zote za ndani katika wilaya ya Songwe zinaenda kutengenezwa, zile zinazotakiwa kutengenezwa kwa kiwango cha changarawe zinatengenezwa, na zile ambazo zitahitaji matengenezo ya kawaida zitatengenezwa, na vile vipande ambavyo vinatakiwa kuwekwa lami basi vyote vitaenda kutengenezwa kwa kiwango cha lami kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameelekeza. Fedha hizo zije kupitia Road Fund, tozo pamoja na tozo za mfuko wa jimbo pamoja na tozo za mafuta. Lakini maeneo mengine ni pamoja na umeme. Umeme tunafahamu katika wilaya ya Songwe yenye vijiji 43 na vitongoji 205, imebaki historia kwa sababu maeneo mengi tayari umeme umeshafika. Maeneo machache kwa mfano kama kutoka Itindi, Magamba, Muheza mpaka Itiziro na Ngwala, kuna vitongoji vyake vyote nyaya zimeshaanza kufungwa kwa maana ya maeneo ambayo yalikuwa hayana umeme, lakini sasa yote nguzo zimeshawekwa, nyaya zinaenda kufungwa. Ina maana kutoka mwaka wa fedha wa 24 25, kabla ya mwaka huo kufika, tutakuwa tunazungumzia ni kitongoji gani hakina umeme, kwa sababu vijiji vyote 43 vina umeme wa kutosha na kitakachobaki ni historia. Same kwa upande wa maji. Mpaka sasa maeneo yote yana maji, na kwa miradi ambayo tumepewa fedha au tumetengewa fedha na mikataba hiyo imeshasainiwa, itakuwa ni historia. Rai yangu kwa mwananchi na mdau wa maendeleo wa wilaya ya Songwe na maeneo mengine, karibuni Songwe kuja kuwekeza kwenye maeneo ya ujenzi. Tunauza viwanja vyetu siku ya mita moja ni tunauza shilingi 1000, kwa maana kiwanja ambacho unaweza ukajenga labda jengo la biashara au makazi, unaweza kupata kiwanja kikubwa sana kwa kati ya shilingi 700,000 800 mpaka milioni 1 kwa bei nafuu kabisa, na hivyo kuweza kujipatia eneo katika kipindi cha sasa ambacho wilaya ya Songwe inaenda kuwa moja wilaya kubwa na kama kitovu cha mapato cha nchi yetu kutokana na shughuli za uchimbaji wa madini, biashara, ufugaji na kilimo ambayo inafanyika kwenye wilaya yetu.
Mimi kama mwenyekiti wa kikao cha familia, tunakushukuru sana kwa kuja Central, lakini hapa ni nyumbani, wewe ni mwanafamilia, kwa hiyo anytime ukiona chochote unatufahamisha ili tuweze kukusaidia kukisambaza au kukifikisha kwa wahusika.
Ndio, ndio.
Lakini pia kama mwenyekiti, lile swali la yule jamaa wa pili, yule wa Songwe, mimi nakuomba nenda kalifikirie tena upya, kalichakate, ili mimi nadhani aliongea zaidi kuhusiana na wewe kama wewe, sio kwa
Tekeleza.
sio kwa kutekeleza. Wewe kama wewe, mtu atakukumbukaje? Niliwahi kuulizwa ile swali kwenye Power Breakfast, nikamwambia siko tayari kujibu kwa sababu nilikuwa sijawahi kulifikiria. Yani utaacha legacy gani bebi nikukumbuke? Wewe utaacha legacy gani kama Simon Simalenga ili uweze kukumbukwa? Hiyo kaifikirie Simon. Please Simalenga, kaifikirie.
Sawa. Wakati naaga niseme, unajua unapokuwa kiongozi, wanaposema tutakukumbuka kwa lipi, ni kutokana na nafasi yako unawatumikiaje wananchi.
Sawa sawa, ni kweli, ni kweli.
Hilo. Lakini pili, labda ni washukuru watu ambao nafanya nao kazi. Kuna waandishi wa habari wengi ambao nafanya nao kazi kwa haraka. Kuna waandishi wa habari ambao nafanya nao kazi, lakini kipekee sana Aika ambaye ni ripota wetu wa Clouds ananisaidia sana, pamoja na mazingira magumu ambayo anafanyia kazi na mambo mengine, lakini waandishi wa habari kwa ujumla, watumishi wa halmashauri, mkuu wangu wa mkoa Mheshimiwa Waziri Kindamba ambaye policy yake ni succession plan, anatuandaa vizuri wakuu wa wilaya wote na anatupa ushirikiano mzuri sana, na washukuru sana.
Aika Safi safi.
Lakini kamati ya ulinzi na usalama wilaya na wananchi wote kwa ujumla, madiwani, mbunge na watumishi, Chama cha Mapinduzi kwa ujumla, na washukuru sana kwa ushirikiano wao. Lakini washukuru nyinyi Kwa kunipa nafasi hii ya kuja kuyasema haya, na mimi naahidi nitaendelea kuja wakati wote nitakapokuja, kwa sababu hapa ni nyumbani. Yale ambayo mlinifundisha ndio ambayo na apply kule na kuyatoa kuwa namna gani yanaenda kuwasaidia wananchi.
Na lile swali la pili uende nalo. Twende kwenye status ambapo tunaangalia nini ambacho kimekiki kidijitali sasa hivi, alafu itakuwa back to back na viwanjani ambapo tutakuwa na Farhan.
Lile la pili
Otherwise, thank you so much kwa kuja.
Asanteni sana. Mungu awabariki sana.
Tunashukuru. Haya.
Asante.
Mwaka mmoja ushakuwa nani mwanasiasa.
Tukianzia katika ukurasa wa Instagram wa BBC Swahili, wao wameandika mtu aliyekataa kuoga kwa zaidi ya nusu karne, kwa maana ya kipindi cha miaka 50, amefariki dunia. Amu Haji alikuwa amekataa kutumia sabuni na maji kwa zaidi ya nusu karne, akihofia ingemfanya kuwa mgonjwa. Raia huyo wa Irani ambaye aliishi katika jimbo la kusini mwa Fars aliepuka majaribio ya hapo awali ya wanakijiji kutaka kumsafisha, lakini kulingana na vyombo vya habari vya ndani, Haji hatimaye alikubali shinikizo la kuoga miezi michache iliyopita. Kwa mujibu wa shirika la habari la IRNA la Irani, aliugua muda mfupi baadaye na kufariki siku ya Jumapili. Katika mahojiano ya awali yaliyotolewa na gazeti la Tehrani Times la mwaka 2014, Haji alifichua chakula anachopenda zaidi ni nungu na kwamba aliishi kati ya shimo ardhini na kibanda cha matofali kilichojengwa na wakazi wa kijiji cha Degja. Kama kuoga ni usafi, kwa nini taulo linakuwa chafu? Na ukurasa wa Mwananchi Official wao wameandika Adidas yavunja mkataba wake na Kanye West. Kampuni ya vifaa vya michezo ya Adidas imetangaza kuvunja mkataba na rapa Kanye West kufuatia matamshi ya chuki ambayo yamekuwa yakitolewa kwa msanii huyo. Hivi karibuni Kanye West alifanyiwa mahojiano akisikika akisema kuwa anaweza akazungumza kauli yoyote juu ya Wayahudi na Adidas haiwezi kumwacha. Kauli hiyo ambayo kampuni hiyo imeipinga vikali kwa kusema kuwa haiwezi kuvumilia chuki ya aina yoyote. Adidas ambayo imekuwa ikifanya kazi na Kanye West tangu mwaka 2013 imesema kutokana na uamuzi huo wa kusimamisha mkataba wake itapata hasara ya dola za Kimarekani milioni 246. Na ukurasa wa Twitter wa CLOUDSMEDIA wao wameandika Old Trafford ikibadilishwa na acha kushabikia mpira. Mchezaji wa zamani wa Manchester United Eric Cantona amesema siku uwanja wa Old Trafford ukibadilishwa jina ataacha kuishabikia klabu hiyo na hatoshabikia tena mpira wa miguu. Tafadhali usiitwe Nestos wala Amazon. Old Trafford ni Old Trafford, alisema Cantona. Kabla ya kuhitimisha status ya Central, chukua hii. Mimi ni Musa Memba, Instagram membatz_.